Muda kabla mzaha mzaha kutunga usaha wa kisiasa. Bashasha hizi za wilbaro zikawa ndio mjadala nchini. Wananchi kutoka pande zote wakavutiwa na kifaa hiki. Popote ulipoenda, alama ya wilibaro ikawa kielelezo cha chama cha UDA ambacho mwanzoni kilijulikana kama Party of Development and Reforms.
Sydney.
Kulingana na mwenyekiti wa UDA Johnston Muthama, Rais mteule William Ruto alikuwa na ufahamu kuwa chama cha Jubilee hakingempigia upato kama mgombea wake wa urais, ndiposa kukawa na wazo la kutafuta chama kingine.
And as a result of that, we realized that PDR was in coalition with the Jubilee. And then we realized, oh, we have an exit window here. So we took PDR. So we decided now to go and come up with a new name, which now transformed and changed to UDA.
PDR sasa ikawa UDA yenye rangi za njano, kijani kibichi, nyeusi na nyeupe. Kati ya rangi hizi ile ya njano iling'aa zaidi, lakini yote 9-10 ni alama iliyochaguliwa ya wilibaro iliyoibua msisimko nchini.
Nairobi mnasema tuanze chini.
Ujumbe wa kampeni ya rais mteule uliwalenga wananchi wa tabaka la chini au mahasla kama alivyowatambulisha. Kwa mintarafu hii, alama ambayo ingeoana na ujumbe huu ilitafutwa.
So we realized that the bottom gadget that can be required and be exemplified to show exactly what Hustler means was a wheelbarrow. And that is why we settled on a wheelbarrow.
Waasisi wanasema ujio wa wilibaro ulikuwa kama mti wenye matunda ambao haukosi kutupiwa mawe. Ulipendwa na kuchukiwa kwa viwango sawa.
How do I give an electrician or an engineer ama mtu amesoma kompyuta, how do I give him wheelbarrow?
Bigger agenda than somebody coming up and just telling you, oh, mama mboga, sijui mtu mdogo, ati sasa mkokoteni, sijui wheelbarrow. Hiyo ni takataka.
How come in the 21st century, a 16th century tool called the wheelbarrow, millions of citizens in the 21st century are still dependent on the wheelbarrow and mkokoteni? That is the discussion we need to have.
Mjadala huu ulisheheni kampeni za mwaka huu, na kulingana na Muthama, kejeli kwa wilibaro ilikuwa ni kama kejeli kwa wananchi wa tabaka la chini.
He said takataka wheelbarrow, and also he said takataka mitumba. And he was touching on the nerve of the common mwananchi, who is majority in this country.
Alama hii ya wilibaro sasa ipo kidedea, kwani Ruto anasubiri kuapishwa kama rais wa tano siku ya Jumanne. Lakini swali ni je, chama cha UDA na alama ya wilibaro ilikuwa wenzo tu wa kufikia Ikulu?
We want our party to be like CCM in Tanzania, a party that will be owned by the people themselves, not the leadership. We want the people on the grassroots to defend.